Jina naitwa Salmini Abbas Janga, ni katibu wa taasisi ya Al-Amal Charitable Foundation, taasisi ambayo ipo kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii, hususan wajane, walemavu, mayatima na wasiojiweza. Siku ya leo tumerejea kwenu tena na ndugu yetu Bi Hadija hapa mnayemuona. Nadhani kipindi kilichopita tulileta ombi la ndugu yetu Bi Hadija kwa ajili ya kupata msaada wa kimatibabu. Bi Hadija anasumbuliwa matatizo ya ngozi na tulifikisha hospitalini na akatakiwa kwenda hospitali ya Muhimbili. Hivyo ndugu wadau, ndugu wana maendeleo, tulianza kutafuta mdau mmoja baada mmoja kuweza kutusaidia mchango kwa ajili ya kumpeleka Bi Hadija hospitali. Siku ya leo tumefanikiwa kupata mchango wa takriban shilingi milioni 1 ambazo hizi zitakwenda kwa ajili ya kumsaidia Bi Hadija hospitali. Na kwa sasa kama taasisi tukishirikiana na wadau mbalimbali wa baadhi ya maeneo mbalimbali tumeshauriana kuweza kufikisha katika hospitali Mombasa ambayo inaitwa Msambweni na baadaye kuelekea katika hospitali ya Makadara kulingana na hali yake itakavyokuwa. Hivyo ndugu wadau, wana maendeleo wote kwa pamoja, kwa niaba ya taasisi ya Al-Amal Charitable Foundation tunatoa shukrani za dhati kwa kulifikisha jambo na mkalipokea na mkatuunga mkono.
Jamani, asanteni kwa mchango, nashukuru sana. Mungu amzidishie zaidi, maana sikutegemea.
Kama ulivyomsikiza Bi Khadija ametoa shukrani kiupande wake na kuwashukuru Mungu sana. Kila aliyetoa Mungu amzidishie, lakini msichoke kumwombea dua anapokwenda ni kwenye matibabu. Yeye ni binadamu, kwa hiyo anahitaji dua zenu. Lakini pia hatujafikia tamati kutamatisha michango, la hasha, hapana. Atakayeona ana uwezo wa kumsaidia Bi Khadija, bado mlango uko wazi. Ugonjwa unavyoingia sivyo unavyotoka. Kwa hiyo sisi sote ni waja Mwenyezi Mungu, hivyo tusichoke kumchangia Bi Khadija. Mimi niwaombe tushirikiane sote kwa pamoja kumsaidia Bi Khadija mpaka pale atakapofikia mwisho wake. Hivyo ndugu wadau, kutoa ni moyo, si utajiri. Sote ni viumbe, hatujui kesho yetu. Shukrani sana, Mungu alipe heri sote kwa pamoja.